Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika nchi ya DR Congo ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe wakiwa wenyeji pale Lubumbashi wakialika klabu ya soka Yanga Sports Club katika mchezo wa mzunguko wa tatu wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Hatimaye mchezo huu ukaweza kupigwa kwa dakika 90 na matokeo ya mwisho basi timu hizi zimeweza kuachiana alama moja kwa kuweza kutoa sare ya bao 1-1. Fahamu mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe ndiyo waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 41 kupitia kwa Cheki Fofana kutokana na cross ambayo ilipigwa na Atibu Rajabu na kuweza kuitanguliza klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Lakini klabu ya soka Yanga Sports Club sio kinyonge kutokana na sabu ambazo zimeweza kufanywa na kocha mkuu Sead Ramovic katika kipindi cha pili, basi zikaweza kurejesha uhai katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka Yanga Sports Club. Na tunashuhudia katika kipindi cha pili dakika za lala salama, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakaweza kusawazisha bao kupitia kwa mchezaji Prince Mpumelelo Dube. Jiwe alilokataa Ashi hatimaye limeweza kuwa jiwe ambalo limeweza kuisaidia klabu ya soka Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuondoka na alama moja pale nchini Kongo dhidi ya TP Mazembe na kuweza kubakiza matumaini ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika hatua yao ya kufuzu robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania umeweza kufurahishwa na matokeo ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyapata, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe, je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha katika mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe? Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, watu wengi watamani kufahamu msimamo wa kundi la Yanga umekaaje. Sasa fahamu msimamo wa kundi la Yanga ni kama ifuatavyo. Klabu ambayo kwa sasa inaongoza katika kundi A ni Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani, ambapo Al Hilal wamecheza michezo miwili wakishinda michezo yote wakifunga mabao 4 na kuruhusu bao moja wakiwa na alama 6 kileleni mwa msimamo. Lakini katika nafasi ya pili wapo MC Alger kutokea nchini Algeria, ambapo MC Alger wamecheza mechi mbili wakishinda mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja wakifunga mabao mawili pasipo kuruhusu bao lolote wakiwa na alama 4 katika nafasi ya pili. Lakini nafasi ya tatu yupo TP Englebert Mazembe ambaye amecheza mechi tatu akitoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja wakifunga mabao mawili na kuruhusu mabao matatu wakiwa na alama 2 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa kundi A. Lakini Yanga licha ya kupata sare, hii inakuwa ni sare yake ya kwanza katika michezo mitatu ambayo wamecheza wakipoteza michezo miwili, na ndio bao pekee ambalo kwa sasa mpaka Yanga wamelifunga katika kampeni ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiruhusu mabao 5 wakiwa na alama 1 katika nafasi ya 4. Hesabu za haraka haraka ili Yanga Sports Club waweze kuqualify robo finali, kwa sababu amesalia na michezo mitatu, basi kwa upande mwingine anatakiwa kushinda michezo ambayo imesalia michezo mitatu, mechi mbili zikiwa ni katika ardhi ya Tanzania dhidi ya TP Mazembe na MC Alger na mechi ya ugenini dhidi ya Al Hilal Omdurman, ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuqualify robo finali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi Yanga itakwenda kuchezwa tena mwezi Januari dhidi ya TP Englebert Mazembe, mechi ambayo itakwenda kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini maoni, nini mtazamo kuelekea katika mtanange huu? Je, kwa upande wako wewe unaiona Yanga Sports Club ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Isa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Isa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Isa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheisa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheisa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheisa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.